Biblia inasema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnamjua nyote. Sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua kweli, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Ni nani aliye mwongo ila amkanaye ya kuwa Yesu ni Kristo, akanaye ya kuwa ni Kristo, huyo ndiye mpinga Kristo. Yeye amkanaye Baba na Mwana pia. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba, anaye Mwana anaye Baba pia. Nanyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana, ndani ya Baba. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Nimewaandikia haya katika habari ya watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli, wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema kwamba maisha ya Ukristo yanatakiwa ni maisha yale yaliyopakwa mafuta, ili tuweze kuyaishi au tuweze kuishi Ukristo wenyewe. Amen, wana wa Mungu.
Amen.
Amen, wana wa Mungu.
Amen.
Hapa anasema kwamba yana mafuta, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliyo mtakatifu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Ukristo ni maisha yaliyopakwa mafuta na Mungu mwenyewe. Amen.
Amen.
Huwezi ukaishi Ukristo kama hujapakwa mafuta na Mungu. Ndio maana walio wengi ambao nimetaja hapo awali kwamba wengi wanasema ni Wakristo, lakini kwa kuyakosa mafuta ya Mungu hawawezi kuishi Ukristo, ila wataishi kwa kanuni na sheria zilizotungwa na wanadamu. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo maisha ya Ukristo ni maisha yaliyopakwa mafuta. Tunaweza kuyaishi, tunaweza kushinda, tunaweza kukutana vikwazo tukavivuka, ni kwa sababu tumepakwa mafuta.
Amen.
Vinginevyo hatuwezi, kwa sababu Ukristo umebuniwa na Mungu mwenyewe tangu bustani ya Edeni haijakuwako. Mungu alikusudia duniani kuwepo na Ukristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wazee wetu walipomkosea Mungu, walipolikosea kusudi la Mungu, walipoharibu sura ile ya Mungu, Mungu alifanya mpango mwingine. Amen.
Amen.
Lengo na kusudi la Mungu asipoteze sura yake, asipoteze kusudi lake, asipoteze lengo lake la kumuumba mwanadamu na kuiumba dunia tunayoishi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, wana wa Mungu.
Amen.
Amen. Sasa bila kupakwa mafuta huwezi kuishi Ukristo. Ndio maana wengi wanaingia makanisani lakini hawawezi kuishi Ukristo. Hata yamkini na makanisani, makanisa yetu ya Kipentekoste, inawezekana wengi wamo makanisani lakini hawajapakwa mafuta ya Mungu, kwa hiyo hawawezi kuishi Ukristo. Ndio maana unaweza kutokea malumbano, yakatokea magongano, yakatokea mafarakano, yakatokea mapingamizi, zikatokea dhambi, kwa sababu maisha ya hawa watu yanakuwa hayajapakwa mafuta. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ninapokufundisha somo hili, utakuwa unajipima, unajifahamu, unajielewa maisha ninayoishi ni maisha yaliyopakwa mafuta au ni Maisha ambayo ya desturi. Wana wa Mungu watakatifu walioko duniani hawaishi kwa desturi. Haleluya.
Amen.
Hatuishi kwa desturi kwa vile tuko duniani tulizaliwa na wazazi wetu. Sisi tunaishi kwa kanuni ya kimbingu, sema amen.
Amen.
Kwa kanuni ya kimungu, sema amina.
Amen.
Kwa vile Mungu anavyotaka tuishi ndivyo tutaishi. Vile ambavyo dunia inavyosema, sisi tutamsikia yeye aliyetutaka tuishi kama atakavyo yeye. Sema amen.
Amen.
Sijui kama natumia lugha ngumu, sijajua. Lakini ukiangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 5